Mimi cha kuwaambia ni kwamba waje huku kuna raha, rafiki zangu. Wanaona nilivyopendeza. Ndivyo maisha yalivyo huku. Kwa hiyo wewe kikaa huko utakaa kama ulivyo. Njoo huku ndo penyewe, kwa Yesu kuna raha. Ukisema taaluma ni kazi ambayo mtu anaifanya, ambayo umeizoea, ni ya mikono au yoyote, yani kazi yoyote ambayo unaumiliki nayo, hiyo ndio inaitwa taaluma. Kipaji ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho toka tumboni mwa mama yake. Kwenye kipaji labda tuseme kwenye kipaji. Kipaji ndio mtu anaweza kukaa nacho akifanyi kazi, lakini kipo ndani yake. Sasa ili kujitambua kwamba wewe ni mtu wa kitu fulani, kile kitu ambacho utaona unajisikia ndani yako kinakuja mara kwa mara. Mimi napendaga nikifanya kitu fulani, napendaga, hiyo ndio, hicho ndicho kipaji chako.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ya, ni kwa mara nyingine tena ndani ya Sadi TV online, ni DJ. Nyuma ya kamera yupo Clever photographer huyo hapo. Ukiwa unahitaji photo nzuri basi usikutafuta. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye peji zetu basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili uweze kupata update zetu. Bana, leo hapa nipo na brother yangu hapa, japo amefanya kitu kizuri, pia tungependa kujua mengi zaidi kuhusiana na hichi ambacho amekwenda kukifanya. Basi ili tuweze tusipoteze muda, basi ngoja tuweze kusogeza mic ili uweze kupiga naye story. Baza basi.
Fresh.
Naona umedamshi sana.
Jambo la Mungu.
Jambo la Mungu.
Ya, Mungu ni mwema.
Ya, hivi kwa majina unaitwa nani?
Najua watu wananifahamu kwa majina ya James Mwene.
James Mwene.
Yeah.
Unashiriki katika kanisa gani?
Mimi ni mtu wa Free Methodist Church, Betsaida, sekta ya 5.
Wewe ni kundi au ni mtu mwingine tu wa tofauti na kanisa?
Mimi ni mwalimu yani kondi ndo wanaita wengine.
Kundi.
Ni mwalimu, yes, ni conductor msaidizi wa pale sekta ya 5 kwenye kwaya inaitwa Nuru Kwaya.
Nuru Kwaya.
Yes.
Ya, katika Nuru Kwaya, katika mabinti ambao hupo nao pale, katika wale mabinti ushawahi kuchukuaga wamoja ukao unaimba nao nyimbo za gospel?
Ya, wapo kama Beatrice Meda, kama Sifa Modei, niko na waimbaji kama Zabibu, ni waimbaji ambao tuko nao wengi. Yes.
Kumbe wapo wengi.
Yeah.
Katika nyimbo yako ile ya Siri ni Yesu, kitu gani ambacho ulikuwa umekiandaa pale ili kuweza kuwashawishi watu?
Siri ni Yesu. Watu wote kwanza wanajua kwamba siri ni Yesu, kwamba kila kitu unachokifanya lazima umtumie Yesu kwanza. Na tukisema siri ni Yesu, ile ilikuwa ni promotion ambayo tulikuwa tunaandaa tamasha letu lililopita mwaka ule, kwa tukafanya, lakini wimbo wenyewe ushakamilika. Tuna muda hivi karibuni tutatoa video yake na tu upload na watu waone hiyo kazi rasmi.
Ndio. Sasa kwa wale ambao labda hawamjui Mungu, unaweza ukawaambia nini?
Wale ambao hawajui Mungu, mimi cha kuwaambia ni kwamba waje huku kuna raha, rafiki zangu. Wanaona nilivyopendeza. Ndivyo maisha yalivyo huku. Kwa hiyo wewe kikaa huko utakaa kama ulivyo. Njoo huku ndo penyewe, kwa Yesu kuna raha.
Tofauti na nyimbo za gospel, kitu gani ambacho huwa unakifanya kingine?
Tofauti na nyimbo za gospel, mimi pia na direct mambo ya movie. Na huwa na ushauri na direct. Kwa hiyo ukija kwenye mambo ya movie naweza nikafanya vitu vizuri zaidi.
Na hapa hapa kwa wenyewe unaweza ukaact.
Ku active movie yote? No way, mimi ni director tu.
Aisee, nimependa sana. Ni kitu ambacho amejaliwa, ni kipaji cho. Hivi kuna utofauti gani kati ya kipaji na taaluma?
Ukisema taaluma ni kazi ambayo mtu anaifanya, ambayo umeizoea, ni ya mikono au yoyote, yani kazi yoyote ambayo unaumiliki nayo, hiyo ndio inaitwa taaluma. Kipaji ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho toka tumboni mwa mama yake, kwamba wewe utakuja kuwa mtu fulani, na hata kuanzia utoto wako kile kitu kinakuwa kinaonekana kwa watu kwamba utakuja kufanya kitu fulani. Hicho ndio kipaji.
Ndio kipaji.
Ya, na karama ni kitu ambacho mtu anapewa akiwa bado akimpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Yesu anampa karama ambayo ataitumia kwa ajili ya huduma yake.
Kwa wale ambao labda wana karama na hawajijui, unawashauri nini?
Labda wale ambao wana karama, so hakuna mtu ambaye ana karama hajijui. Labda uwe na kipaji hujijui. Kwa sababu kipaji, kwa sababu mtu anaweza kazaliwa na kitu kwamba ikiwa hajakifanyia kazi, huwezi kujua kwamba kile kitu unakifanyia kazi au kipo. Lakini karama unaipewa baada ya kuwa kwenye ile huduma, ndio unaongezewa nguvu kwenye kile kitu kinaenda. Hivyo basi Kwenye kipaji labda tuseme kwenye kipaji. Kipaji ndio mtu anaweza kukaa nacho akifanyi kazi lakini kipo ndani yake. Sasa ili kujitambua kwamba wewe ni mtu wa kitu fulani, kile kitu ambacho utaona unajisikia ndani yako kinakuja mara kwa mara. Mimi napendaga nikifanya kitu fulani, napendaga, hiyo ndio, hicho ndicho kipaji chako.
Ndio. Hivi ni changamoto gani ambao ukiwa upo unawafundisha mabinti? Maana mabinti sasa hivi kuna mabinti ambao hawana adabu kabisa, heshima inakuwa ni ndogo, japo wanaenda kanisani kwa kuridhisha wazazi. Kuna wengine wanaenda kwa sababu ya wazazi wamesema kwamba wewe unaenda kanisani. Sasa ikiwa kwamba unawafundisha pale kwenye kwaya, changamoto gani ambayo wewe unaipata kwa wale mabinti?
Changamoto zipo kubwa, lakini kwa hao ambao wameokoka kidogo kuna uafadhali, kwa sababu ni watiifu na ni wasikivu, wanaelewa ukiwaelekeza, wanakuheshimu unapowaambia kwamba hutaki kufanya hichi, unatakiwa kufanya hichi. Kwa hao ambao tuko nao, mimi nahisi kwamba hamna changamoto kubwa sana. Issue tu ni kuwaelekeza. Sema tu labda akiwa na changamoto anaweza akawa labda anaumwa au labda ana kazi ambayo imembana nyumbani, anaweza akachelewa muda kidogo, hiyo labda. Lakini kwenye utiifu nahisi wako vizuri sana.
Hivi haijawahi kutokea labda kwenye kwaya yako kukawa kuna mtoto ambaye amepewa ujauzito?
Haijawahi kutokea.
Aisee, maana hizo ni changamoto. Aidha mtoto amefika nyumbani nyuma, afu ukawa umepigiwa simu huyo konde kwamba mtoto wangu amefika nyuma ni kwa sababu gani?
Hiyo mara nyingi inatokea kwa sababu kwenye kazi mnaweza mkawa mmeandaa labda kutoka muda fulani, bahati mbaya labda hamjakamilisha kile kitu na mnataka muache mmemaliza. Ni kama mtu yupo shambani anatakaga nikifikia sehemu fulani pale nitakuwa nimemaliza, kesho nakuja kuanzia pale nitakuwa nimefanya hatua kubwa. Kwa hiyo na kwenye hayo mambo na yeye kwenye muda iko hivyo. Mnaweza mkaenda studio labda mkachelewa muda, lazima tuwapigie familia, bwana tutachelewa, hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo haitupi changamoto kwa sababu tunajulishaga familia.
Hivi haijawahi kutokea labda kwenye waimbaji wako ukawa wawili ambao wanatongozana?
Sehemu ambao kuna watu mahusiano huwa hayakosi.
Basi tuachane na maana anaona kwamba muda hauruhusu, labda unaweza ukawa una sehemu ambao unataka kwenda. Basi ungependa kuwaambia nini wa mashabiki zako ambao wanakutazama pia na Sadi TV?
Watu ambao wananitazama waende kwenye channel yetu ya James Mwene wafuatilie kazi zetu, lakini pia tunahitaji komenti zao ili kutushauri kipi tunafanya na kipi tuache, kipi tufanye. Wanataka nini, hawataki nini. Hilo la kwanza. La pili, pia watu wanaotazama Sadi TV, hii ndio Sadi TV ambayo inatusaidia kupush kazi zetu, kututangaza. Kwa hiyo mfuatilie Sadi TV, mwa subscribe, mlike na kucomment kama mnavyoenda kule kwa James Mwene ana The One Family Gospel pamoja na Gabi Production. Hizo ni channel zetu. Lakini pia kuna The One Family Film, mtafuatilia movie zao zitatoka hivi karibuni. Lakini pia kuna The One Family Dancers, mtawapata na wao. So tunawashukuru sana na tunaomba muda wenu kutufuatilia, msituchoke, bado tuna vingi vya kuwapa hapo mbeleni.
Asante sana. Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani na tukiwa na blaza yetu hapa James. Na akawa amekupa maelekezo jinsi gani ya kupata vitu vyao vizuri. Wanatengeneza kitu ambacho kinaenda viral sana, unaona? Na ikiwa unafuatilia basi utaweza kubadilika kufuatana na tabia ambazo upo nazo, unaona? Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Ulikuwa nami Dani Juma Dani. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.